Ni dhahiri kuwa lishe bora kwa jamii ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo katika nyanja zote, na ndio maana masuala ya lishe yanaendana na afya, yanaendana na kilimo, mifugo, elimu, biashara, uchumi, lakini pia katika makuzi na malezi ya watoto. Ndio tunaambiwa katika zile siku 1000 za mwanzo, siku muhimu sana kwa watoto kuwa na lishe njema. Takwimu zinatuonyesha kuwa hali ya lishe katika jamii yetu ya Tanga imeendelea kupungua. Kiwango cha udumavu wa watoto chini ya miaka 5 kimepungua kutoka asilimia 34 hadi asilimia 24.1 kutoka mwaka 2018 hadi 2022. Lakini vile vile uzito pungufu umepungua kutoka asilimia 15.6 hadi asilimia 11.2. Ingawaje bado ukondefu wa watoto umeongezeka kutoka asilimia 2.7 hadi asilimia 5.6. Na hii inatokana na baadhi ya watoto kusumbuliwa na maradhi mbalimbali ikiwemo ulaji kuwa mdogo na aina ya chakula pia wanazokula. Nashukuru sana Sekretarieti ya Mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zetu zote, kamati za lishe za halmashauri, viongozi wa chama na serikali katika kuongeza jitihada binafsi za kuhakikisha kwamba utekelezaji na usimamizi wa shughuli za lishe na kuweka kipaumbele katika masuala haya, na hii imedhihirisha katika kupunguza matatizo ya utapiamlo katika mkoa wetu. Hata hivyo, jitihada za kujengea uwezo juu ya uanzishaji wa bustani viroba ambazo zitasaidia kuwa na mboga mboga kwa maeneo wanayoishi na ushiriki katika uzalishaji wa vikundi vya maendeleo unazingatiwa na kusisitizwa, kwani hii itatusaidia kulipunguzia tatizo hili la utapiamlo na upungufu wa uzito, na itasaidia pia kupunguza idadi ya watoto wadumavu. Pamoja na mafanikio hayo, mikakati iliyofanywa ni pamoja na kuendelea kutoa elimu. Naomba niwapongeze wote. Nimeona elimu ya lishe kuanzia kwenye harakati za Mwenge hadi kwenye mabanda ya Nane Nane. Hongereni sana. Naomba sana elimu ya lishe iendelee kutolewa. Lakini sambamba na utoaji wa elimu ya lishe, tufanye jitihada za makusudi. Bado nalia na wakurugenzi, madasi na madC. Naombeni mkawe machampion kwenye kilimo hai. Tulianzishiwa mashamba nyumba na ofisi ya waziri mkuu kila halmashauri, lakini yamebaki kuwa magofu, yaani hakuna mwendelezo. Naombeni tuende tukasaidie haya mashamba, tuwe na wakina mama wakitoka wajifunze kilimo cha mboga mboga. Na uzuri tumeenda kwenye Nane Nane wote, tumeona wenzetu wanavyofanya. Haikatazi kuona mfano mzuri ukauiga na kuboresha zaidi. Twendeni tukaboresheni masuala haya, twendeni tukaanzishe matembezi au zile marathon zetu kila wilaya. Tunataka marathon zianzishwe, watakaotembea watembee, lakini tujenge jamii ya watu wenye afya njema. Serikali kwa kutambua kuwa lishe sasa ni swala la kimaendeleo hapa Tanzania, mapambano dhidi ya lishe duni imekuwa ni mojawapo ya maeneo ya kipaumbele. Hata katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, katika miaka 5 ya utawala wa chama chetu cha Mapinduzi, serikali imeazimia kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kutekeleza mikakati ya kupunguza idadi ya watoto chini ya miaka 5 wenye ukondevu na udumavu kwa kiasi kikubwa. Lakini pili ni kufanya tathmini ya kila mwaka kuhusu hali ya lishe na tathmini maalum kila baada ya miaka 5, na hatimaye kuchukua hatua stahiki ili kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na wananchi wenye afya bora na uwezo wa kuchangia ipasavyo shughuli za maendeleo ya taifa letu.